Eunice makofi. Sio amejaribu sana, sio? Tumshangilie vizuri na tumpende kwa jina la Yesu. Asante Sister Eunice, tunaweza kukaa kwa jina la Yesu. Jua ni kali, lakini tunashukuru Mungu kwa yote. Kama tulivyowaambia jana watu, upya wa mwaka sio katika hali ya mazingira, bali katika mageuko ya roho zao. Maana mazingira ni haya tuliyokuwa nayo tu mwaka uliopita, jua kali na joto jingi na vumbi na kadhalika. Utofauti wa mwaka ni jinsi ambavyo tunavyojitoa mhanga mwaka mpya kumtumikia Mungu. Otherwise, karibuni sana, nawapenda. Bwana awabariki sana. Nitaanza kusema hivi kabla sijasema neno la Mungu kwa kifupi. Tunahitaji mtu wa Sister Jane, media team, please meet baada ya ibada, mobilize plus our brother Tony kwa sababu ya media team, kwa sababu lazima tufanye kazi ya Mungu kwa vyovyote vile, licha ya uchache wetu. Amen. Tunahitaji mtu wa kusaidia brother Tony, maana anafanya multitasking, anapiga chombo na anachukua picha, na kuna watu wanatufuatia, huwa wanafuatia mahubiri haya na mafundisho. So you are blessed. So I urge Sister Jane, you are a media personality, please. You can meet briefly baada ya ibada tuone what we can do, na whoever can be joining you kufanya hiyo kazi kuwe rahisi. Amen. Ushering team tuko na Maxwell huwa anatusaidia, our brother tu tushangilie hawa makofi pia. Amen. Media team tuwachangie makofi pia, wanafanya vizuri. We need volunteer wa kusaidiana na Maxwell, mtu ambaye anatuliza watoto hasa wanapoenda pale katika kile chumba, maana wengine hawajui kama hicho chumba ni mahali pa kujisaidia, na unajua watoto ni watoto tu. Amen. So tunahitaji mtu wa kuangalia tukiendelea na ibada. Hata ukiangalia watoto ukiwa tunaomba huko katika ibada tu. So tunahitaji mtu wa kujitolea kusaidiana na ndugu Maxwell kufanya kazi ya ushering na kukaribisha watu wanapokuja na kuambia keti hapa. Amen. Ya hiyo kuna nafasi hiyo ya kumtumikia Mungu kanisani. Ijumaa tutakuwa na kesha yetu ya kwanza ya mwaka huu, tuje tumshukuru Mungu na tutangaze yale tuliyojifundisha Jumapili. Jumapili iliyopita tuliongea kuhusu Mungu kutusaidia tupate kunena kilichomo ndani ya mioyo yetu kwa imani kipate kutoka nje, tupate kujitangazia mambo, sio kutangaziwa tu. Amen. Kuna saa tunahitaji mimi na wewe tujitangazie mambo, tuyanene yatoke, sio kutangaziwa tu, maana neno liko ndani yako na liko kwa kinywa chako upate kutamka. Tulisoma hayo. So tunapokuja kwa mkesha kama Friday, tunaomba tujitangazia mwaka. Sasa tunapoingia Februari, mwaka unaanza kushika kasi, ni vizuri tuanze kujitangazia vile ambavyo tunataka iwe, vile unavyotaka watoto wako wawe, vile unavyotaka jamii yako iwe, vile unavyotaka roho yako na uhusiano wako na Mungu uwe, huduma yako iwe, kanisa la Bwana liwe. Yaani tumepewa hayo mamlaka. So Friday kuanzia saa 4 tukutane hapa na Mungu atatubariki. Amen. So kwa hayo leo baada ya ibada saa 10 tukutane saa 10, maana jua hili ni kali. Tukianza kupanga vitu saa 10 tuanze kutoa by saa 11, ikianza kufika hivi tuwe tunaanza, ndio tumalize mapema leo ili tupumzike. Leo tumalize by saa 1 hivi, isiende zaidi ya saa 1:30. Mungu atatubariki. Tuko mahali pale tukihubiri Injili kuanzia siku ya Friday na jana na leo tutamalizia. Kwa hivyo tukishaenda lunch na wasihi tutarudi hayo masaa ya saa 10:30 hapo tujumuike tuhubirie hawa watu habari njema na Mungu atatubariki. Amen. Hebu tuonene kidogo Kuhusu kumjua Mungu. Sema kumjua Mungu. Yeah, somo letu la leo liwe kumjua Mungu. Kumjua Mungu ama kujuana na Mungu. Kujuana na Mungu ama kumjua Mungu. Vile ambavyo utawezeshwa kushika kumjua Mungu ama kujuana na Mungu. Na ninaomba ombi hili kwamba mwaka huu tukajuane na Mungu sana kama kanisa la watu wa Gosheni, tujuane na Baba yetu sana, tujuane na Baba yetu sana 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 sana, maana kuna mambo mengi tutakayofunuliwa tukijuana na huyo Mungu sana. Tusimsikie tu. Ayubu kuna mahali alisema, nalikusikia lakini sasa Bwana kabisa ninakuona. Yeah. Nalisikia habari zako lakini sasa Bwana nakuona. Tunataka tuwe na kufahamiana na Mungu, kufahamiana na Mungu kama marafiki kabisa wa dhati. Yeah. Sio kidini, kama marafiki wa dhati. Tufahamiane na Mungu kama marafiki wa dhati. Na wiki iliyopita nakumbuka tukisoma Yakobo, no, Timotheo na mlango wa 4, wa Galatia 4 mstari wa 6 iliyosema, kwa kuwa tumefanyika wana, Mungu amemimina ama ametia, amemtuma Roho wa mwanaye ndani ya roho zetu, aliaye Abba Father, aliaye Abba Father, aliye na mfano wa Yesu. Roho aliyomo ndani yetu ana mfano wa Yesu Kristo kabisa. Sasa kama Roho aliyomo ndani yetu yuko na mfano wa Yesu kabisa, ni vema mwaka huu wa 26, wapenzi wa Mungu, tupate kujuana na dadii, tujuane na dadii yetu wa mbinguni kabisa. Tusimdhanie, tumjue. Tusimdhanie Mungu, tusimdhanie, tumjue. Paulo anasema nataka kumjua huyo Kristo na nguvu zilizomfufua katika wafu. Sitaki kuwa nawahubiria Injili tu, nataka kumjua huyo Yesu na hata nizijue zile nguvu zilizomfufua kutoka wafu, na nipate pia kuyajua mateso aliyopitia. Haleluya. Yes. I am praying that every one of us in this congregation, mpendwa, have an experiential knowledge, upate kumjua Bwana kihakika kama mtu binafsi, kwa sababu ukimjua Baba wa mbinguni kama mtu binafsi, kuna mambo ambayo utayashinda, kuna mambo ambayo utayashinda ya ulimwengu huu. Hebu tuende katika kitabu cha Danieli sura ya 11 na mstari wa 32. Danieli 11:32. Daniel 11:32. Daniel 11:32. Let us read. Kevin, you can read.
Danieli 11 kuanzia mstari wa 32 nasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza,
Na hao wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Aha.
lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari
na kutenda mambo makuu.
Hebu rudie sehemu ya kuanzia lakini.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Amen. Watu wamjuao Mungu wao, si watu wamwabuduo tu Mungu wao, wamjuao Mungu wao. I know my God. Danieli alikuwa anajua Mungu wake sana, na alikuwa anajua Mungu wake anaweza chochote, na hakuna jambo ambalo linamshinda huyo Mungu. Na alikuwa anajua hata atakapotupwa katika shimo ama tundu la simba, Mungu wake ana uwezo wa kumwokoa katika hao simba waliokuwa na njaa na ni wakali mno. Huko ndiko kumjua Mungu sasa. Hao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Sema watakuwa hodari. Sema nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yes, wale wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari. Yes, hawatakuwa hoihoi. Ushawahi hilo andiko tena? Wale watu wanaomjua Mungu wao, si kumsikiaga, sio kumwimbia tu. I know my God liveth. Kama vile Musa alivyosema katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 13 ule mstari wa 13 14, akisema watazameni hawa wa Misri, muwatazame mara ya mwisho, maana hamtawaona tena. Mungu atawaokoa katika hawa wa Misri. Watazameni hawa, maana hamtawaona tena. Mungu ana uhodari, na wamjuao Mungu wao watakuwa na uhodari. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makubwa. Do you believe kutenda mambo makubwa mwaka huu? Do you believe it? If you believe Mungu kutenda mambo makubwa mwaka huu, pata kuomba ombi hili na ule wimbo huwa tunaimba, nataka nimjue Yesu. Huo wimbo tumeimba mara kadhaa. Nataka nimjue Yesu zaidi zaidi, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nisisikie habari zako tu. I want to know you Jesus. I want to know you God. I want to know you, to be nearer to you than ever before. I want to be clothed by your righteousness. Nikavikwe vazi la utukufu wako, la uhaki wako. Nataka nikujue zaidi na zaidi. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, nao watafanya mambo makubwa. Haleluya. Kuna mahali Biblia inasema katika Mathayo, I think 11. Hebu niangalie pale. Mathayo 11. Matthew chapter 11 ikinena kuhusu Yohana Mbatizaji. Hebu angalia Mathayo 11 na mstari wa 11. 11 11. Na tunasoma hapa ili mtoto wa Mungu, hata kama uliokoka jana, hata kama uliokoka jana, maadamu wewe unaitwa mtoto wa Mungu, uache kujidharau. Uimbe wimbo huo, useme kama Danieli alivyosema, wamjuao Mungu wao, wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Hebu soma hiyo 11:11.
Mathayo 11 kuanzia mstari wa 11.
Yes.
Amini nawaambieni,
Amini nawaambieni,
hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji,
hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Hebu kwanza ushike hiyo. Yaani katika wale watu wote wamezaliwa na wanawake dunia hii, hakuna aliye mkubwa physically speaking kuliko John the Baptist.
Unaona hiyo Matthew 11 ndiye aseme hivyo, kuna mambo amesema niyamalizie hapo. Hebu ili tushike kwa nini amesema hayo, kabla hujamaliza, tushike kwa nini amesema hayo. Hebu anzia hiyo 11, anzia mstari wa 6 ufike hiyo 11. Anzia mstari wa 6, Matthew 11 verse 6.
Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na sasa hapo kuna subtopic kwa Bible ya Kiswahili inayosema Yesu amsifu Yohana Mbatizaji. Anamsifu kwa nini? Verse 7.
Na hao walipokwenda zao,
Na hao walipokwenda zao,
Yesu alianza kuwaambia makutano habari ya Yohana.
Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Hao walioenda zao ni wanafunzi wa Yohana waliotumwa kuuliza. Yohana alikuwa amefungwa katika gerezani, akawatuma wanafunzi wake wawili kuuliza kama Yesu ni yule aliyetabiriwa ama tumgoje mwingine. Yesu alikuwa amewajibu akawaambia, nendeni mkamwambia Yohana, vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, viziwi wanaona, ni heri yule mtu asiyekuwa na mashaka nami. Ni mimi niliyetabiriwa kwa haya ninayoyatenda. Sasa ni heri yule mtu asiyeudhika na mimi, ni heri yule mtu asiyechukizwa nami. Aha, mstari wa 7, na hao walipokwenda zao, yaani wale wanafunzi wa Yohana, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Akawaambia nini?
Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini?
Uliza swali la pili. Endelea tu. Unyasi.
Unyasi ukitikiswa na upepo.
Yesu anawauliza wale watu, anawauliza Wayahudi, anawahubiria Wayahudi. Kumbukeni hivi, wakati wowote Yesu akihubiri, Wayahudi ndio walikuwa audience yake ya kwanza kumsikia, ama washirika wa kwanza kumsikia ni wale Wayahudi. So Yesu anauliza hivi, kilichowatoa nyikani, kilichowatoa mjini kwenda nyikani kilikuwa nini? Can you imagine sasa utoke Githurai, ni wapi mnajua mahali pamekauka sana katika nchi yetu ya Kenya? Hata Ukambani ni afadhali. Tuseme sehemu za kaskazini mashariki mwa Kenya, eh? Kule Wajir, eh? Ama Mandera. Kinachokutoa wewe hapa, si hapa kuna shida ya kutosha tu hapa, si tuna shida tu ya hapa Githurai. Sasa tunaweza kukutoa hapa ujipate Mandera. Hata kuna watu hutuma huko huduma, wanasema sitaki kuenda na ni huduma kuhubiria watu. Ama mtu anatuma Turkana anasema hapana, mimi wa hapa Githurai siwezi enda huko, maana najua namba 1 hakuna maji, namba 2 mvua hapa hainyeshi, inanyesha kidogo tu kwa mwaka mzima, na taabu ya huko, hata walimu wanaofanya kazi huko huwa hawataki. Sasa Yesu anauliza watu, kilichowatoa ninyi katika mijini kuelekea nyikani hasa ni nini? Kilichowatoa ninyi? Anauliza swali watu, kilichowatoa ninyi kwenda nyikani? Mnasikia sauti ya mtu anahubiri bila microphone, sauti inaenda bila microphone, sauti ya mtu anapiga sauti, mnasikia, mnaenda huko. Kilichowatoa mjini kwenda huko ni nini? Akauliza swali la pili hapo hapo, anauliza mlienda kutazama nini? Mlienda kutazama nini huko? Amen. Kwa sababu Bwana Yesu ajua kinachoshawishi watu wengi hata kufuata jambo ni kwenda kuangalia ni nini inaendelea. Hii sauti tunatoka tunasikia huko ni ya nani? Sasa wakati wanaenda huko wanapata kuna ujumbe maalum. Kilichowapeleka huko ni nini? Anauliza, unyasi ukitikiswa, mlienda kuona unyasi ukitikiswa na upepo? Amen. Sasa niwaulize swali, katika jangwa kuna unyasi? Kuna nyasi katika jangwa? So anataka kuwa ananena na lugha ya ironically, ananena kama Na semi zilizoficha sana kama methali, mlienda kuona unyasi ukitikiswa na upepo, akijua kwamba kabisa katika jangwa nyasi hamna, katika nyikani nyasi hamna. So kilichopelekea watu kutoka katika mijini kama Judea na Yerusalemu kwenda nyikani, sehemu zilizo na ukavu, sio kutazama unyasi ukitikiswa na upepo, maana hamna. Amen. Kilichokuleta kanisani ni nyimbo zinazoimbwa. You see, Bwana Yesu anaongea kuhusu reason ya mtu kumfuata ni nzuri, ni ya maana sana kama kumfuata kwenyewe. Reason yako kuwa hapa ni nzuri sana kama kuwa kwako hapa tu pia. Reason yako ya kuja ni ya maana kama jinsi vile ulivyokuja. So anawauliza swali na anawauliza na hagojei wamjibu. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Anauliza swali lingine, mstari unaofuatia, verse 8. Brother Kevin. Aha. Lakini
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
so kile kilichowashawishi mwende, mlienda kuona nini? There's nothing good nyikani. Mlienda kuona nini nyikani? Mlienda kuona nini? Kama hamkwenda kuona unyasi kutikiswa na upepo, mlienda kuona nini? Aha. Endelea.
Mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Mlienda kuona mtu amevaa suti za kisasa, mavazi ya kisasa. Mlienda kuona mtu amehubiri ama mtu anayepaza sauti amevaa vizuri. Mlienda kuona mtu kama huyo. Hallelujah. Jesus is asking, what was your inspiration to go to the desert place? Munatumia miguu na punda na ngamia mahali pa mbali kuenda na energy yenu mahali kuna jua kali. What inspired you to go there? Ni kuona unyasi ukitikiswa na upepo na hakuna, ama mtu aliyevaa mavazi nyororo ama mavazi ya kisasa, suti. Aha, anasema aje? Endelea kusoma.
Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme.
Kwa hivyo anawajibu, hamkwenda huko kutazama mtu aliyevaa mavazi mororo ama mavazi laini ama mavazi ya kistadi ama mavazi mazuri, kwa sababu watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za mfalme. So kilichowapelekea ninyi kwenda huko si kuona yule anayehubiri amevaa hivi, sauti ya yule anayenena, hiyo sio kile kilichofanya mwende huko. Mliguswa kwenda huko kwa sababu kuna nguvu zilizowavuta kwenda huko. In other words, anasema hivyo. There is a power that has ignited your heart to come to worshiping the Lord here. Hamkuja kuona jinsi maridadi kanisani, hamkuja kuona jinsi tumeweka kanisa letu sakafu nzuri. Kuna kitu ambacho kimekusukuma kuja hapa. Hivyo ndivyo Yesu anavyosema. Verse 9. Aha.
Lakini kwa nini mlitoka?
Unaona maswali Yesu anauliza, kwa nini basi mlitoka? Mlitoka kwa nini? Hiyo siku Yesu aliuliza maswali mengi. Aha.
Ni kuona nabii?
Mlienda kuona nabii kwa sababu watu wanapenda kuenda kuona. Twende pale Githurai tukaone nabii. Twende tukaone kuna nabii, kuna nabii. Mlienda kuona nabii. Aha.
Na
Anawaambia yes. Mlienda, naam, mlienda kuona nabii. Anawapatia ansa ya yale mambo yote amewauliza. Hamkwenda kuona unyasi ukitikiswa na upepo katika nyikani, hamkwenda kuona mtu aliyevaa mavazi mororo, maana mavazi mororo huvaliwa katika ufalme. Mlienda kuona nini? Mlienda kutazama nabii, kwa sababu nabii ana ushawishi katika jamii. Mlienda kumtazama huyo nabii, na mlienda kumtazama huyo nabii. Endelea kusoma. Na nawaambia
nawaambia, Na aliye mkuu zaidi ya nabii.
Yaani mlienda kuona nabii na sio nabii tu. Yohana ni mkubwa kuliko zaidi ya manabii wote. Huyo ndio mlienda kumuona, na ni mkubwa kiasi kwamba licha ya kuwa hakutumia vyombo, sauti yake iliwavuta ninyi nyote kutoka Judea na Yerusalemu, mkasikia kuvutiwa na uvuto wa Roho Mtakatifu uliokaa ndani ya huyo nabii. Maana huyo nabii kazaliwa amejaa Roho Mtakatifu tangu akiwa katika tumbo la mama yake. Yohana alizaliwa amejazwa Roho Mtakatifu tangu alipokuwa katika roho wa mama yake. So akianza kunena, maneno yake yanavutia watu bila ushawishi wa vyombo kama hivi, wanatoka huko katika mijini wanaenda nyikani, kwa sababu huyu ni zaidi ya manabii wote. Kwa nini Yohana ni zaidi ya manabii wote? Kwa kuwa yeye ndiye nabii wa mwisho katika wale wote na wa mwisho ambaye alinena kuhusu kuja kwa Masihi Yesu Kristo, na kwamba watu watayarishe mapito, watubu dhambi. Ni wa kwanza kuhubiri kuhusu toba inayotokana na imani, na kwamba mioyo ya watu watayarishe kuja kwa Masihi, watayarishe mapito ya roho zao ili atakapokuja wapate kumpokea. Huyo ndiye aliyemkaribisha Masihi. Kwa hivyo katika wale manabii wote Yohana ni mkuu kuliko wote. Haleluya. Pia katika Injili ya Yohana 5 Bwana kusema kuna wale wananishuhudia mimi. Wa kwanza ni Yohana Mbatizaji, ananishuhudia mimi kwamba nalitoka kwa Mungu, ijapokuwa alikuwa nani kwa kitambo kidogo, alafu akaondoka. Alafu Yesu anasema kunaye anashuhudia makuu kuliko Yohana, hata kazi zile ninazozitenda, ishara na maajabu za shuhudia kuliko Yohana. Lakini sasa hapa tunaongea kuhusu Yohana. Bwana anasema hakuna aliye mkuu, sio nabii tu, lakini mkuu katika manabii wote. Mstari wa 9, lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Na nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Kwa hivyo katika wale manabii Bwana Yesu amemsifu Yohana kwamba ni mkuu kuliko wote. Na mstari wa 10,
Huyo ndiye aliyeandikwa haya,
huyu ndiye aliyeandikwa mambo haya. Tazama,
tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako,
tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako. Yaani namtuma mjumbe wangu Yohana mbele ya uso wako. Aha.
atakayetengeneza njia yako mbele yako.
Atakayetengeneza njia yako mbele yako. Yaani Yohana ndiye alitengeneza njia ya kuja kwa Masihi Yesu Kristo kwa kufundisha kuhusu kutubu kunakotoa, kunakoondoa ondoleo, kunakoleta ondoleo la dhambi. Na Yesu pia akafuatisha fundisho hilo ambalo mtumishi Kevin alihubiri pale jana, akinukuu Marko 1:15-16. Yesu akafungua kinywa chake akasema, basi tubuni mkaiamini Injili. Basi tubuni mkaiamini Injili. Ujumbe ule ule Yohana aliohubiri, tubuni mkaihubiri Injili, ndio huo huo Yesu aliohubiri, tubuni mkahubiri Injili. Kwa hivyo, kwa sababu ya kuwa mwanzilishi wa Injili ya kutubu na kuiamini Injili, Yohana amefanyika kuwa mkuu kuliko manabii wote kwa kutayarisha njia hiyo ya Injili kuaminika kwa kuhubiri Injili ya kutubu na kuamini Injili. Amen. So mstari wa 11, hapo ndipo tulikuwa sasa.
Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Sasa baada ya kumsifia Yohana hivyo kwamba ni mkuu, hamkwenda kumuona, mlienda kuona mtu ambaye si wa kawaida. Yeah, huyo mtu mlienda kuona si mtu wa kawaida. Baada ya kumsifia haya, anasema hivi, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu katika Yohana Mbatizaji.
Sasa hebu sita kama hujamaliza kusoma hiyo sehemu ya pili. Hapa Bwana Yesu anaongea kuhusu the physical birth ama physical birth, kuzaliwa kiasili. Katika wanaume wote wameshawahi zaliwa ama wanadamu wote wameshawahi zaliwa, hakuna anayesemezeka kuwa mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. In the realm, the physical realm, kama vile watoto huzaliwa, hakuna aliye dume kama Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe. So akitokea mtu aseme yeye ni dume kweli, mimi ni mwanaume kweli, mwambie Yesu ameshashuhudia kuhusu Yohana. Katika wote waliozaliwa na wanawake hakuna mwanaume aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Physically speaking, hakuna. Aliishi akila nzige na asali ya nyuki, amevaa vazi la ngamia tu nyikani, amekaa huko, hapati magonjwa, mvua inanyesha, yeye hajali, anahubiri na anointing yake inavuta watu kutoka Judea na Jerusalem, wanakuja hapo na haogopi lolote, na anaongea na mamlaka ya Mungu akiwaambia watu, dhihirisheni imani yenu kwa matendo ya kugeuka kwenu, yaani mzae matunda yanayodhihirisha kwamba mmeokolewa. Aliye na mavazi mawili ampe yule asiyekuwa nayo, na maaskari wote watosheke na mishahara yao. Anaongea bila kuogopa. Kwa hivyo katika madume wa madume, Yesu Kristo anatoa ushuhuda, anasema kabisa hakuna mwanaume ambaye analinganishwa na Yohana. Physically speaking. Haya, soma sehemu ya pili ya maandiko haya.
Walakini
Walakini aliye,
aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
sasa hapo inaleta the whole of the difference. Haleluya. Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu, tunajua nyinyi ni watu wa rohoni. Mshike haya mambo ambayo Roho wa Mungu anafundisha. Aliye mdogo katika mambo ya ufalme wa Mungu ni mkubwa, spirit in the realm of the spirit. In the realm of the spirit. It is not to say Yohana ni duni kutuliko spiritually. Haisemi Yohana ni duni spiritually kutushinda. Inamaanisha hivi, ukilinganisha physical realm na spiritual realm, physical realm ya John compared to your spiritual realm, ama ulimwengu wa kiroho ulio nao wewe kama yule aliyeokoka hata kama ni jana, ukilinganisha nguvu zako kiungu na nguvu za mwanaume Yohana kama mwanaume, hakuna yule mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko Yohana katika uasili wake. Bwana asifiwe. Mmepata hiyo? Yule ambaye ni mdogo, yule ambaye hata hajui kusoma Biblia na anamwamini Yesu, yule ambaye bado hata hajajua kushuhudia na anamwamini Yesu, ijapokuwa ni mdogo katika ufalme wa Mungu, akionekana ni mtu wa juzi tu, lakini kiroho ukilinganisha na shujaa Yohana kimwili ni mkuu kuliko Yohana. Hiyo si kusema Yohana ni duni kiroho, lakini ni kulinganisha kimwili na kiroho. Haleluya. Watoto wa Mungu, mnapata hapo? Ninasema hapa hayo ili tupate kujua hivi. Tafadhali mcha Mungu mwaka huu usijidunishe, kwa sababu Mungu anasema uradhi wewe ni wa maana, una ukuu kuliko yule ambaye Yesu alimpongeza kuliko wanaume wote katika uasili wa kuzaliwa. Wewe uliye mdogo katika mambo ya ufalme wa Mungu, ukipimwa katika ufalme, mizani ya ufalme, umeinuliwa kuliko mwanaume yule aliye na nguvu ya kuzaliwa kama mwanaume. So mwaka huu wacha kujidharau, wacha kujidunisha, wacha kuona haufai. Mungu anasema wewe ni mbarikiwa. Mungu anasema katika hali yote kuna ukuu ndani yako. Pata kumwambia Bwana, I want to know you. Wale wamjuao Mungu, wamjuao Mungu wao watakuwa hodari.
Watakuwa hodari kama vile Yohana alivyokuwa hodari kiroho. Alikuwa hodari, alikuwa mwanamume mmoja akihubiri nyikani, but hodari kama vile Danieli alivyo hodari. So hata yule mdogo katika ufalme wa Mungu ni ameshinda wale wakuu katika physical nature, katika jina la Yesu. Amen. So nataka kuwahimiza tu hilo. Let us pursue. I want to know God. Tumalizie na 17:3 of John. Please kindly. 17:3. 17:3. 17:3 of John. John 17 verse 3. So wewe unayesema mimi siwezi lolote, sijui lolote, Bwana anakutaja, wewe ni wa maana sana. Ukilinganishwa hata na Yohana physically, spiritually speaking, uko juu sana. 17:3 John.
Yohana 17 kuanzia mstari wa 3.
Ehe.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe
wakujue wewe Mungu, wewe
Mungu wa pekee
Mungu wa pekee
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wa kweli Na Yesu Kristo uliyemtuma. This is eternal life, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Uzima wa milele ni katika hayo mambo mawili, wakujue wewe Mungu, si wakusikie wewe Mungu, si wahudhurie ibada yako wewe Mungu, sio wao washirika wako wewe Mungu, bali wakujue ewe Mungu, wakujue wewe Mungu, wakujue Mungu wa pekee, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli, na tena Yesu Kristo uliyemtuma, wakujue wewe Baba na wajue mwanao. Huo ndio uzima wa milele. Eternal life is to know the Father, to know him very well, na kutokubali jambo lolote lisikuzuie upate kujua Baba yako wa mbinguni. Kukataa jambo lolote ambalo linazuia umjue Mungu inavyokupasa, unalipinga kwa imani, thabiti kwa imani. Amen. Kumjua Mungu huyo wa pekee wa kweli na mwanaye Yesu Kristo ambaye Baba alimtuma. Huo ndio uzima wa milele. If you know, kama una uzima wa milele, utamjua Baba, hautamsikia Baba, utamjua Baba, na hautamjua Baba tu, utamjua vizuri sana mwanaye, katika jina la Yesu. Amen. Watu wengi leo, many people wanasema wanajua Mungu kule nje, lakini hawamjui Mwana, hawamjui Mwana, kwa sababu wanamjua Mungu kwa kumtaja, kumshirikisha kwa mambo yao, kumjua tu kwa maumbile aliyoumba, lakini hawampendi mwanaye, wamemweka pembeni, hawana shughuli naye, hawana uzima ndani yao. Uzima wa milele ndio huu, kumjua huyo Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu. Huo ndio uzima wa milele. Bwana apewe sifa. So tufanye kauli mwaka huu tujuane na huyo Baba yetu. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.